Bwana ni noma sana, yani noma sana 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 sana. Kama jinsi nilivyokuambia bwana, ni usiku wa Marioo. Ni usiku wa Marioo kweli, ambapo Marioo kama Marioo kweli alijiandaa pamoja yeye na watu wake ama mameneja zake, kwa sababu ili tamasha lilikuwa babu kubwa hapa Mlimani City. Hapo jana bwana, kama jinsi nilivyokujuza kwamba tutakuwepo Mlimani City pamoja na Marioo akiwa anafanya lile tamasha lake, lakini Marioo bwana alionekana kuchelewa sana kuingia ukumbini, mpaka mashabiki wengine walianza kulaumu kwa nini Marioo amechelewa. Lakini hata hivyo kulikuwepo na burudani mbalimbali. Vijana wengi pale walionekana kufanya mambo mengi sana kwa wakati mmoja vile vile. Nataka nikwambie ama nikujuze, ukumbi bwana ulijaa watu wengi sana kama jinsi unavyojua ukumbi wa Mlimani City, au sio bwana? Ule ukumbi bwana ni mkubwa sana, lakini hata hivyo Marioo bwana alijaza watu. Huyu kijana bwana ana kipaji, alafu watu wanamkubali kinoma noma. Kipindi watu bado wanaendelea kuzozana na kulumbana na kukosa kujua mwelekeo, lakini Marioo bwana ana sauti moja ya ajabu sana. Kama wewe uamini ama unataka kuamini, hebu angalia ama ingia pale YouTube, andika Marioo alafu usikilize nyimbo zake na vibao vyake tofauti tofauti. Lakini jana hapo bwana ukumbini kulikuwepo na mambo fulani hivi ya ajabu sana, kwa sababu tiketi ziliwahi kuisha na watu walikuwepo bado wako nje, bado hawajaingia ndani kwa wingi, au sio bwana? Baada ya muda kufika, Marioo ndio akaonekana kuingia pale ndani ya ukumbi akiwa na mabausa wake pamoja na mabodyguard wake. Bwana Marioo bwana ni mcheshi sana huyu jamaa, lakini da nilitamani sana kujua historia yake. Kwa nini nataka nikwambie hivyo? Nakwambia hivyo kwa maana moja tu, hata yule paka mwenye akili hawezi kutafuna panya mdogo, lazima atatafuta panya mkubwa amtafune, hili yule mdogo amtafune muda mwingine, au sio bwana? Nikiona maana hivyo kwamba Marioo alichofanya yeye kuangalia wale wasanii wakubwa na kuwashirikisha katika ili dude lake ama albamu lake kubwa hivi, au sio bwana? Kiukweli watu wamempokea vizuri, na hata baadhi ya mashabiki wengine kama vile waliwateka hivi mashabiki wa Diamond pamoja na Alikiba, na kama jinsi ninavyokuambia bwana, Alikiba pamoja na Diamond bwana wako ndani ya hilo albamu lake. Marioo, huyu kijana ni hatari sana sana sana, na kijana ambaye anasumbua East Africa ama mashariki nzima pamoja na Tanzania. Marioo bwana, saluti sana kwako wewe kwa sababu show lako ambalo lolifanya mimi mwenyewe ndugu yangu wananiita Abi Mastori, aisee, na kuamini sana kinoma noma. Haujaniangusha jana kwa sababu uliandaa vizuri, hata wale wapambaji wako mimi nawapongeza sana sana sana. Saluti sana kwako wewe meneja wa Marioo pamoja na wewe mwenyewe. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja Marioo bwana, da aisee, nilikuwepo na wachizi fulani bwana, watu waliyakubali sana mambo yako uliokuwa unafanya pale stejini aisee. Mimi nikupe ongela sana, hata wengine wanakutazama, mimi naamini kabisa kwamba wao kama wao wanakukubali sana. Saluti sana kwako wewe Marioo, manake naweza nikasema sana ama nikakupa sifa nyingi sana, lakini zisitoshe kwa sababu ya ule ukubwa ambao ulioonyesha Marioo. We kijana bwana ni noma sana, vijana wa sasa hivi ni noma sana sana bwana. Sio kwa kujaza watu vile, au sio bwana? Sio kwa kujaza watu vile, lakini alinikosha mwanadada mmoja ambapo alivyoingia na kuwa yuko karibuni na wewe kama vile isee ndio mama watoto, kumbe sio wala nini. Marioo, Mungu akubariki, na tunamshukuru mama yako kwa kutuzalia mtoto mzuri ama mtoto anayejua kuimba kama wewe, au sio bwana? Nini nikwambie, sina cha kukwambia kama hivyo, nazidi kuwajuza. Hili ni jicho letu la leo, chemchemu za udaku. Mimi ndio nikaona kupasha habari kama hivyo. Wananiita Abi Mastori. Angalia katika YouTube, andika Abi Mastori simulizi, endelea kushare na kucomment na kusema nini niongeze, nini nipunguze. Ni vema vile vile ukinipa ushauri wako nakubali, hata kama vile mimi wananiita mbeba lawama, acha nibebe lawama bwana. Saluti sana kwenu.